Mama Samia oye! Leo sitaruhusu maswali wala maoni. Leo ni kwa ajili ya kuruka, lakini kumpongeza mama. Nitaandaa ziara yangu ya kupita kijiji kwa kijiji kuja kuwasikiliza wananchi hawa. Katibu wangu alishapita kila kata, lakini naandaa ziara ya kupita kijiji kwa kijiji kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi wangu. Yale ambayo naweza kuyatatua ni yatatue, yale ambayo siwezi nitayabeba kwa ajili ya kuyapeleka bungeni kuhakikisha kwamba tunapata ufumbuzi katika wakati unaostahili. CCM oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ndio pongezi ambazo tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Tangu niingie madarakani takriban kama mwaka mmoja na miezi kadhaa, Mama Samia ametufanyia mambo mengi. Sina sababu ya kuto kumpongeza, na mimi nikimpongeza ina maana wana Ulanga wanamfanyaje? Wanampongeza. Kuna watu ambao hawajui nini kimefanyika katika jimbo hili kupitia Mama Samia Suluhu Hassan au serikali kuu, lakini kuna watu pia hawajui nini mbunge Salim Almas amefanya katika jimbo hili. Leo tutaongea yale machache, lakini mengi yameshazungumzwa. Hatuna muda mrefu, lakini haya machache nitayazungumza, nitaomba mnisikilize kwa makini sana. CCM oye! Mbunge Salim Almas oye! Wanaompenda Salim Almas wanyoshe mikono juu, wasionyesha wachawi. Wanayempenda Mama Samia Suluhu Hassan sema oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Hapo tunaelewana sasa. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi katika jimbo hili. Yako mengi, siwezi kuyaelezea yote kwa wakati, lakini nitataja machache sana. Katika mwaka wa fedha 2020 21 22, fedha za malipo kwa ajili ya shule za msingi tulipokea shule za msingi 60 tulipokea milioni 800, milioni 897 kwa ajili ya shule za msingi. Fedha za elimu bila malipo kwa shule za sekondari shilingi milioni 100, shilingi bilioni 1.3. Ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule ya msingi milioni 760. Ujenzi wa vyumba 48 vya madarasa ya shule ya sekondari milioni 960. Haijawahi kutokea ndugu zangu. Sina sababu ya kutompongeza mama kwa sababu aliyefanya ni mengi. Lakini ujenzi wa matundu 84 ya vyoo vya shule vya msingi wa milioni 92 na laki 4. Ujenzi wa matundu 30 ya vyoo katika shule ya sekondari ya milioni 33. Ukamilishaji wa vyumba 12 vya maabara katika shule za sekondari shilingi milioni 360. Haya yote amefanya Mama Samia katika mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mengi. Muda wetu unatupa mkono na wananchi hawa pia leo wamekuja kwa ajili ya kufurahi pia. Tuna mechi inayoendelea. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mwaka wa fedha 2020/21 alitoa milioni 500 kwa ajili ya kila mbunge apange hizo hela ataenda kuzifanyia nini kwenye jimbo lake. Maamuzi yangu nilisema tunaenda kujenga daraja linalounganisha Ketaketa na Ilonga na linaendelea kujenga. Uongo uongo? Uongo uongo? Mama Samia oye! CCM oye! Haya ni mambo ambayo Mama Samia amefanya. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa milioni 112 na laki 5 ukamilishaji wa vyumba 9 vya madarasa katika shule ya msingi. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 150 ukamilishaji wa vyumba 12 vya madarasa katika shule ya msingi. Katika sekta ya afya, Mama Samia Suluhu ametutendea haki sana sana. Na katika spichi yangu ya bungeni aliyenisikiliza, tulisema tumempongeza mama kwa kujenga vituo vya afya vingi, lakini pia tulimshauri tunataka huduma iliyo bora katika hospitali zetu, zahanati na vituo vya afya. Hivyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba hivyo vituo vya afya vinajengwa, lakini pia huduma bora inapatikana kwa wananchi hawa. CCM oye! Alipo Mama Samia, alipo Mama Samia. Ujenzi wa kituo cha afya cha Iragua shilingi milioni 500 imetoka kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Iragua. Na niwaambie, mimi nazaliwa kwenye kituo, na nazaliwa kwenye tarafa ya Vigoi, na pesa milioni 500 hii Ilikuja kwa ajili ya kujenga kituo cha afya katika tarafa ya Vigoi. Kwa vile tarafa ya Vigoi tunayo hospitali ya wilaya, nilikataa, tukashauriana na halmashauri tukasema kituo cha afya hiki tuwapelekee Iragua kwa sababu wenzetu wako mbali zaidi. Kwa hiyo tukahamisha kituo cha afya kutoka tarafa ambayo mimi nimezaliwa na ndugu zangu wengi wako pale. Nikasema ndugu zetu wengine wanateseka, tuende tukapelekee kituo kile cha afya. CCM oye! Nani kama Salim Almas? Nani kama Mama Samia? Ukamilishaji wa ujenzi wa zahanati katika vijiji 6, kimojawapo ni Gombe, Minepa, Sami, Manga yao Mkongo na Idunda, shilingi milioni 300. Pesa hizo zimetoka na zinafanya kazi. Uongo uongo? Hatuzungumzi uongo. Sawa sawa jamani. Ujenzi wa vyumba vya matumishi shilingi milioni 90 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa watumishi katika vituo vya afya, na wenyewe imeshatoka na kazi inaendelea. Ukarabati wa wodi 2 za COVID katika hospitali ya wilaya ya Mahenge shilingi milioni 25, na jana nilikuwa nafanya ziara katika hospitali ya wilaya, nimepita pale, kulikuwa na changamoto ya maji, tumepigizana nao kelele na leo maji yanatoka kwenye hospitali ya wilaya. CCM oye! Mama Samia safi! Nimelegea tena jamani. Mama Samia safi! Tumepata hela shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Ruaha. Msongamano mkubwa unakuja kwenye kituo chetu cha afya cha Mwaya ni kwa sababu Ruaha pia hawana kituo cha afya. Kituo cha afya kile kinaendelea kujengwa na tunaamini kitakamilika karibuni, na watu wale wataenda kupata huduma na kupunguza msongamano katika tarafa ya Mwaya. CCM oye! Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na sisi ndio wawakilishi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwakilishi wa Mama Samia katika mkoa wa Morogoro, hizi ni pongezi zetu tunampa Mama Samia na naomba utufikishie. Hatuna sababu ya kutompongeza. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu amenipokea mzigo wa kusomesha watoto wanaofaulu kutoka form 4 kwenda form 5 na 6. Mwaka uliopita nimesomesha watoto zaidi ya 150, nimewalipia ada. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan amesema sasa hivi elimu bure kuanzia chekechea, primary mpaka sekondari form 6. Jamani, afanye nini kingine? Afanye nini kingine? Mzigo ule nimepunguziwa mimi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mzigo ulikuwa ni wa kwangu. Leo hii Mama Samia amenipokea. Leo hela hizi zitaenda kusaidia watu wengine kwenye matatizo mengine. Tumpongezeni sana, makofi kwa Mama Samia. Anayempenda Mama Samia Suluhu Hassan anyoshe mkono juu. Anayenyosha, asiyenyosha mkono nani? Asiyenyosha mkono mchawi. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana nikala muda wako. Mambo ni mengi aliyofanya Mama Samia. Mambo ni mengi mno, sijui kama nitaweza kumaliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya maji, utekelezaji wa mradi wa maji katika mji wa Mahenge milioni 250 zimekuja na utekelezaji wa miradi unaendelea. Tunazungumzia bajeti ya mwaka 2021/22. Sijagusa bajeti ya mwaka 2022/23. Sijagusa kabisa, na ni kubwa kuliko ambavyo tulifikiria. Ndugu zangu, utekelezaji wa mradi wa maji Igumbilo milioni 433, mradi unaendelea. Utekelezaji wa mradi wa Mwaya Chikwela milioni 451 ulikamilika, hata kama hauwatekelezei maji kwa kiasi kikubwa, lakini umekamilika na kwa kiasi chake wananchi wanapata maji. Na mimi leo natoa ahadi yangu moja kwa wanamwaya. Natoa ahadi moja kwa wanamwaya. Niliahidi kuchimba kisima kwenye msikiti wa kata ya Mwaya, kisima kirefu, ili kisima hichi kihudumie msikiti, lakini wananchi wote wanaozunguka maeneo ya msikiti. Mbona mpigi makofi? Ndani ya mwezi mmoja kile kisima nitakuja kukichimba hapa kuhakikisha kwamba watu wa Mwaya mjini hapa wanapata maji. Sawa sawa. Hiyo ni kwa gharama ya nani? Ya mheshimiwa mbunge katika mfuko wake mwenyewe. Kuna watu wanapigaga sana kelele, wanasema mfuko wa jimbo unaletwa hela nyingi sana kwa mheshimiwa mbunge. Niwaambieni, mfuko wa jimbo unakuja milioni 65 kwa mwaka. Sawa? Kata ziko 21. Hebu niwaulize, tunagawaje hizo hela? Kuna watu wanasema kwamba hela zinakuja nyingi, mheshimiwa mbunge anatumia mfuko wa jimbo kufanya haya mambo yote na hatumii mfuko wake. Nimwambieni, hela zinakuja milioni ngapi? 65 kwa mwaka. Ukizigawanya kwenye kata 21 unapata shilingi ngapi? Mama Samia oye! Asiyependa Mama Samia mchawi, si ndio?
Utekelezaji wa mradi wa maji Gombe Lukande shilingi milioni 435. Mradi hata kama ni mdogo lakini umefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona sauti itanikauka kusema mama aliyofanya Mama Samia. Yako mengi sana. Hii karatasi mpaka nikimaliza hapa hakuna shughuli nyingine itafanyika. Ninaomba haya mengine tutakuja kuyasema siku nyingine, lakini mengi tumeyasema na mimi sina sababu ya kuto kumsifia Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini naomba nimalizie ya kwangu machache ambaye nataka kuyazungumzia kutoka kwenye kinywa changu. Mwaya oye! Mwaya safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, kumesemwa hapa kulikuwa na gari nilitoa kwa ajili ya kubeba wagonjwa pamoja na marehemu zetu. Yeyote anayefiwa kutoka Mwanza, iwe Tabora, iwe Dar es Salaam, jukumu lake ni kuweka mafuta, kuhakikisha gari inaenda kumchukua mwili na kuleta sehemu husika. Wananchi hao walipata fursa ya kuwazika marehemu wao wale ambao wako mbali na akiwa hawana uwezo wa kwenda kwenye misiba. Na nimeona gari lile kuna maeneo mengine haliwezi kufika. Mwaka huu naenda kuongeza gari lingine ambalo linaweza kufika kila sehemu. Mwaya oye! Ili magari yawe mawili kusiwe na msongamano. Kuna kipindi mpaka nikawa nashangaa, kumbe ni vile huduma ilikuwa hamna.